Rais wa Kenya William Ruto ametetea ujenzi wa kituo cha Ebola cha Marekani nchini Kenya. Ruto amesema Marekani ina ushirikiano wa muda mrefu wa masuala ya kiafya na Kenya. Rais huyo ameelezea kuwa kituo hicho ni kimoja tu kati ya vingine 24 ambavyo tayari vimeshajengwa nchini humo.
When President Trump asked the government of Kenya to support them by having a center in Laikipia Air Base, I gave the okay because it was an agreement and a partnership with friends who have worked with Kenya for 30, 40 years. We are a responsible government. We know what we are doing. So people should relax. Politicians should avoid reckless, unnecessary talk that doesn't mean anything. I am very confident about what we are doing as a country. I can assure the people of Kenya that the agreement between the government of Kenya and the American government is for the good of our country.
Lakini mahakama kuu Kenya jana ilirefusha usitishwaji wa utekelezwaji wa mpango huo. Mahakama hiyo ilisema serikali ina siku 7 kufichua makubaliano yote yanayohusiana na kituo hicho. Kufuatia hatua hiyo, kundi moja la waandamanaji lilikusanyika katikati ya mji mkuu Nairobi wakiwa na mabango, jeneza, msalaba na kuvalia mavazi ya wahudumu wanaoshughulikia wagonjwa wa Ebola. Wanasema Wamarekani ni wabinafsi na kwamba wanajijali wao tu.
I'm very much against the facility because one thing, if the US are genuine about helping the case of Ebola, they will take the facility to US because they have the technological know-how, they have the manpower, they have the resources to do that, to contain that Ebola in their country. But Kenya is a weak economy and it's a poor state, you see. So we don't have the capacity to do that. So bringing that here is exposing the lives of Kenyans.
Kenya haijarekodi kisa chochote cha Ebola, ila jirani yake Uganda imeandikisha visa 11 na kifo kimoja.
What have I done? I want to tell you, Kenyan police, what have I done? Kenyan police are brainwashed.